Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Lakini pia ningechukua nafasi hii kushukuru serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuweka utaratibu ambao utafanya wafanyakazi wadogo wadogo hususan wamachinga ndio wanatambulika, ambao utaratibu ni kuwekea kitambulisho ambacho kitamfanya kila mtu kutambulika kwa ni mfanyabiashara na kuacha ile mambo ya kubugudhiwa na vitu kama hivyo. So hichi ni kitu kikubwa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. So mimi kama Mtanzania mzalendo na kuguswa na hilo na kuangalia miaka 5 iliyopita nyuma nilikuwa ni machinga. Najua sio kila Mtanzania au sio kila machinga anaweza kuafford 20,000 kwa wakati. Mwingine anachukua muda, tena hata mwezi, kwa sababu mtu mwingine faida ujue. Kama mimi wakati nauza maji nilikuwa napata faida kwa siku labda 1900, 1800. Kwa hiyo imeki mpaka ije kuwa 20,000 inakuwa ni kipengele. Lakini wewe unatakiwa ulipe pango, ulipe hela umeme, nauli, usafiri. Lakini kuna wengine wanauza mifuko na vitu kama hivyo. Riziki nyingi basi ningepata hata 200 tena, 500, 1000 kuliko kuwa kabisa. Nitajitahidi pale uwezo wangu utakapoishia, mkono wangu, nitajikuna pale nitakapo mkono unapoishia. Kaniambia ni wazo zuri sana. So Mheshimiwa mkuu wa wilaya pia nadhani nikamwelekeza, akanipa Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ilala. So akanipa mwongozo akasema basi ni vizuri. Nadhani ni vizuri tukaenda kulifanya pale Kariakoo. So tukaja kuanza leo. Unajua Kariakoo, ukizungumza Kariakoo ni kama kitovu cha Dar es Salaam. Wa Makonde wapo hapa, Waruguru, Wachaga, kila mtu. So ni vizuri kitu chochote ukitaka kuanza nacho ambacho kinahusu Wamachinga. Mimi nadhani Kariakoo kuna wengi. Kuna Manzese, kuna Tandika, kuna Mbagala, lakini Kariakoo kuna kuwa ni wengi kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati napiga mishe zangu najua kabisa kwamba sehemu ya kwenda ni Kariakoo. Jabu njoo nyuma. Umeona bwana? Yeah. Well, pale pia nilikuwa na shoot video ya ngoma yangu inaitwa Never Give Up. Muda wote itatoka.
Thank for your time.
Thank you.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.